Kila napofungua macho natizama mengi kupitia nguvu ya juhudi zetu, haswa pale familia zinapokutana pamoja. Hata hivyo, juhudi zetu huwa ni chanzo cha mafanikio kwa wengi na huleta msaada kwa watu, serikali, shirika na hata nchi mbalimbali. Hapa anadokeza kidogo tu kuhusu juhudi za michezo Zanzibar. Leo hii Zanzibar inajivunia vitu vingi ikiwemo ile katika sekta ya michezo, ambapo imekutanisha wapenzi wa mpira wa miguu katika ardhi ya visiwani Zanzibar. Lengo ikiwa ni kuadhimisha mapinduzi ya Zanzibar kupitia Kombe la Mapinduzi. Mapinduzi Cup ni mashindano ya soka ya mtoano Zanzibar. Maana mashindano haya ni kutambua mapinduzi ya Zanzibar. Mashindano haya yanaundwa na Shirikisho la Soka Zanzibar kuadhimisha siku ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 12 Januari. Mwaka 2007 tumeshuhudia timu tofauti ikiwemo timu bora za bara kama Simba, Yanga, Azam na Singida Big Stars zikiingia katika mashindano hayo. Na imekuwa chachu kwa mashabiki waliopo Zanzibar kukutana na timu zao pendwa kutoka bara na wakishangilia na wachezaji wao pendwa kutoka katika timu hizo. Pia timu zote zimekuwa zikitoa ushindani mzuri ambao umekuwa ukiinua hisia za mashabiki kutambua na kujivunia kwa ubora wa timu zao. Na hapo wakapatikana mabingwa wa kihistoria katika kombe hilo. Mwaka 2007 Yanga Sports Club ikiongozwa na nyota wengi akiwemo Haroub Cannavaro waliweza kutwaa kombe hilo kwa kuwa washindi wa kwanza wakifuatiwa na Mtibwa Sugar akishika nafasi ya pili. Mwaka uliofuata 2008 ushindani uliendelea na mabingwa watetezi Yanga walishindwa kutetea taji hilo na ikawa fursa kwa Simba Sports Club kutwaa ubingwa akiwa ni mshindi wa kwanza wakifuatiwa na Mtibwa Sugar katika nafasi ya pili kwa mfululizo. Mwaka 2009 ikawa furaha kwa timu za visiwani kuonyesha ubora wao katika mashindano hayo. Kombe likinyakuliwa na Miembeni na nafasi ya pili kuchukuliwa na KMKM, zote zikiwa visiwani humu. Mwaka 2010 baada ya kusakata kombe hilo kwa muda mrefu, Mtibwa Sugar wakafanikiwa kutwaa kombe hilo. Ilikuwa ni furaha kwa mashabiki wa Morogoro, hasa wale wa Turiani ambao timu hiyo ndo makazi yake. Mwaka 2011 ulikuwa ni mwaka ambao ulitimiza matamanio ya wapenzi wa soka katika visiwa hivyo, ambapo mwaka huo timu bora mbili kutoka bara zilikutana. Hapa anazungumzia Simba na Yanga. Mechi ilikuwa ni bora sana na mashabiki walitoka kwa wingi kusubiri kuona nani atakuwa mshindi wa fainali hiyo, ambapo Simba aliibuka na ushindi. Mwaka 2012 ukawa heri kwa matajiri wa Chamanzi, wakafanikiwa kumfungua bingwa mtetezi Simba Sports Club, na alifanya hivyo pia mwaka 2013 huko Nairobi, Kenya. Mwaka 2014 ukawa mwaka wa maajabu ambapo fainali ilikutanisha KCCA dhidi ya Simba Sports Club, ambapo kombe lilichukuliwa na timu kutoka Uganda na ikawa mara ya kwanza kwa timu kuchaguliwa kwenye kombe hilo. Mwaka 2015 furaha ikarejea kutokana na kombe hilo kubaki nchini baada ya Simba kushinda tena ubingwa wa kombe la Mapinduzi ukiwa ni ushindi wa kwanza. Ilichukua muda tena kwa timu za ndani kuirudisha nyumbani mpaka ulipofika mwaka 2017 Azam wakishinda, na walifanya hivyo mara tatu mfululizo ikiwa ni mwaka 2018 na mwaka 2019. Moja dhidi ya Simba alishinda kwa goli 2-1 na alilipiza kisasi kwa URA akishinda kwa mikwaju ya penati. Mwaka uliofuata 2021 Yanga ikatoa ubingwa wa kombe hilo. Ilikuwa ni suala la muda tu kwa watani zao kuisubiri furaha ambayo ilikuwa ni kama matarajio hayo ya Jangwani mpaka ulipofika mwaka 2022 ambapo Simba ilinyakua tena kombe hilo. Mwaka huu 2023 tumeshuhudia ubora wa mabadiliko wa kombe hili kutokana na timu za visiwani kuonyesha maajabu makubwa ikiwemo ushindi mkubwa wa timu za bara. Miongoni mwa maajabu hayo ni Simba kufungasha vilago mapema sana baada ya kutolewa na Mlandege, kisha kufuatiwa na Yanga baada ya kutolewa na Singida Big Stars. Kombe la Mapinduzi limefanikisha ndoto za wachezaji wengi kutoka visiwani Zanzibar, akiwemo Mudathir Yahya, Abdul Aziz Makame, Zanzibar wakimuita kama Bui. Pia Zanzibar ina legend kama Haroub Cannavaro ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Yanga kwa nafasi ya beki. Pia Zanzibar haikuishia hapo. Mashindano hayo yametoa fursa kwa mchezaji ambaye ni bora na amekuwa ni mwiba kwa timu nyingi za bara. Hapa namzungumzia Faisal Salum Abdalla, wengi wa kumuita kama Zanzibar Finest Feitoto.
Mwaka 2023, kila mpenzi wa soka bara na visiwani wanatamani kuona ni nani atakayeweka rekodi mpya, kufuatiwa na Azam ambaye amekuwa ni mbabe katika kombe hili la Mapinduzi.